Fullness of love. You there's fullness of love. No one thing. No one thing. No one thing.
Clap a hand to Jesus wherever you are. You can give him praise.
Msifu yeye, msifu yeye.
Jesus, great as he is, he deserves all the praise.
Yesu mkuu kama alivyo, anastahili sifa.
Clap a hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
He's a merciful God.
Ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wetu mkuu.
He's a merciful God. He's our great God. We have only him.
Tuna yeye peke yake,
There is no way we can run away from him.
hakuna namna tunaweza kumkimbia.
We are proud to have him.
Tunajionea fahari kuwa naye, tunajionea fahari sana kuwa na Yesu.
We are very proud to have Jesus. And I know even you are proud to have Jesus.
Ninaamini hata wewe unajionea fahari kuwa na Yesu.
If you are proud to have Jesus, can you clap a hand to Jesus?
Kama unajionea fahari kuwa na Yesu, mpigie Yesu makofi.
That's great. You can have your wonderful and beautiful seat now. I praise God for one thing,
Na msifu Mungu kwa ajili ya jambo moja,
for giving us the new day.
kwa kutupatia siku mpya,
The day that he made for the sake of his glory and his praise.
siku ambayo ameifanya kwa ajili ya faida ya sifa zake na utukufu wake.
Yes.
Ndiyo
The day that he chose to allow his spirit to feed us his word.
siku ambayo amemruhusu Roho wake atulishe neno lake.
As you know, the word of God is our strength.
Kama unavyojua, neno la Mungu ndiyo nguvu zetu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The word of God is what? Is our strength.
Neno la Mungu ni nguvu zetu.
As I used to say, all the power of God is living inside his word.
Kama ambavyo nimekuwa nikisema, nguvu ya Mungu yote inaishi ndani ya neno lake, iwe tunataka au hatutaki.
Whether we like or not. If we have the word of God, we have the power to overcome the challenge.
Tukiwa na neno la Mungu, tuna nguvu ya kuzishinda changamoto, kwa sababu hata tusipoomba, neno la Mungu ndani yetu
Because even if we cannot pray, the word of God inside us can stand for us in the time of our situation.
linaweza kusimama na sisi katika nyakati za changamoto.
I mean, even if we cannot pray,
Namaanisha hata kama hatutaomba, lakini
but the word of God that dwells in us can fight for us in the time of challenge.
neno la Mungu linalokaa ndani yetu linaweza kutupigania nyakati za changamoto.
So if we feed more our heart the word of God,
Kwa hiyo tukilisha zaidi mioyo yetu neno la Mungu, tuna nguvu ya kushinda hali mbalimbali, kushinda changamoto.
we have the power to overcome the circumstance, to overcome the challenge. When our faith dies,
Imani zetu zinapokufa,
the word of God can stand on our behalf.
neno la Mungu linasimama kwa niaba yetu.
Praise God. The word of God can stand what?
Msifu Mungu, haleluya.
On our behalf.
Neno la Mungu litasimama kwa niaba yetu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I want you to know one thing.
Kwa hiyo nahitaji ujue jambo moja.
As a Christian, sometimes we are living the painful life.
Kama Wakristo, wakati mwingine tunaishi maisha yenye maumivu.
Why we are living the painful life?
Kwa nini tunaishi maisha ya maumivu?
Because always we love to look or we wish to be good to the people outside.
Ni kwa sababu wakati mwingi tunapenda kuonekana wazuri kwa watu kwa nje,
Or we like to see people speaking bad, good about us.
au tunapenda kuona watu wakisema mazuri kwa ajili yetu.
If we speak bad about us,
Wakizungumza mabaya kwa ajili yetu, tunajisikia hatia.
we feel guilty. Even if they judge us, we feel guilty.
Hata kama wametuhukumu, tunajisikia hatia.
We forget one thing.
Tunasahau jambo moja.
Nobody can tarnish your image.
Hakuna anayeweza kuichafua picha yako.
Your image, nobody can tarnish.
Hakuna mwenye uwezo wa kuichafua.
Nobody can tarnish your image.
Hakuna mwenye uwezo wa kuichafua picha yako.
If you are, you are.
Kama umekusudiwa kuwa, utakuwa tu.
And nobody can change the greatness of God that is inside of you.
Na hakuna wa kubadilisha ukuu wa Mungu ulio ndani yako.
If you are great, you are great.
Kama wewe ni mkuu, ni mkuu tu.
So we should not worry as a Christian.
Kwa hiyo tusiogope kama Wakristo.
We should not be discouraged because of the people they speak bad about you.
Tusivunjwe moyo kwa sababu ya watu wanaosema mabaya kwa habari yako.
You wish all the people to speak good about you.
Unatamani wote wangesema mazuri kwa ajili yako.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
Put your faith in Christ.
Iweke imani yako kwa Kristo.
A lot of people, they lose confidence
Watu wengi wamepoteza ujasiri kwenye maisha yao
in their life because they see themselves they don't deserve.
kwa sababu wanajiona wenyewe kwamba hawastahili.
Maybe because of other brother and sister, they speak bad about them in the family.
Kwa sababu ya watu wengine, dada na kaka wamezungumza mabaya kwa ajili yao.
Remember, all the evil word from the people of Nazareth,
Kumbuka, maneno yote mabaya kutoka kwa watu wa Nazareth waliokuwa wanayasema kinyume cha Yesu,
they were speaking about Jesus. But those words did not discourage Jesus.
lakini yote yale hayakumvunja moyo Yesu.
Because if you are good, you are good.
Kwa sababu kama wewe ni mwema, ni mwema tu.
No matter how many people that will tarnish your image, you just put your faith in Christ.
Haijalishi watu kiasi gani wataiharibu kuchafua picha yako.
Wewe weka imani yako kwa Kristo.
If you are good, you are good.
Kama wewe ni mwema, ni mwema tu.
They try to tarnish the image of Jesus Christ.
Walijaribu kubadilisha picha ya Yesu Kristo.
They say there is no way you can be a man of God. You are a carpenter.
Hauwezekani kuwa mtumishi wa Mungu wakati wewe ni seremala, sio mtumishi wa Mungu.
You are not a man of God. He kept putting his face in God. Why?
Aliendelea kuiweka imani yake kwa Mungu. Kwa nini?
He put his face in God. He not allow the word of people to tarnish his image.
Aliweka imani yake kwa Mungu. Hakuruhusu maneno ya watu kubadilisha picha yake.
Remember, who created you?
Kumbuka, nani aliyekuumba?
It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
It is God. Who is God?
Mungu ni nani?
Is the beautiful God more than anything.
Ni Mungu mzuri kuliko kitu kingine chochote.
So you are beautiful more than anything.
Kwa hiyo wewe ni mzuri kuliko chochote.
So devil, he may use a different way to discourage you.
Kwa hiyo shetani anataka tumia njia mbalimbali kukuvunja moyo.
You may be a business woman, businessman.
Unawezekana ni mwanamke mfanya biashara, mwanaume mfanya biashara.
They may tell you you cannot, you can't.
Wanaweza kuambia kwamba hauwezi, hauwezi.
You can't. See the way you are.
Angalia jinsi ulivyo.
Even if you don't use witchcraft, when you're doing a business well, they will start mocking you
Hata kama huendi kwa wachawi, unapofanya biashara yako vizuri, wataanza kukubeza, kusema wewe ni mchawi.
to say you are witch. Do you see that it's like he's going to the church?
Ni kama anaenda kanisani, kama mahali pa kujifichia.
It's just a cover. It's just a cover.
Ni mahali pa kujifichia tu.
But in reality, she's a witch.
Lakini kwa uhalisia yeye ni mchawi.
Those words can discourage you.
Hayo maneno yanaweza kuvunja moyo.
Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
If you're beauty, you're beauty.
Kama wewe ni mzuri, ni mzuri tu.
Trust in him.
Muamini yeye.
Don't focus in what they are saying about you.
Usielekeze mlengo wako katika kile wanachokisema kinyume chako.
If you're great, you're great.
Kama wewe ni mkuu, ni mkuu tu.
Nothing can tarnish your greatness.
Hakuna kinachoweza kuchafua ukuu wako.
They tell him,
Walimwambia,
you are witch.
wewe ni mchawi.
You are not a man of God.
Wewe sio mtumishi wa Mungu.
You are a liar.
Wewe ni mwongo.
With all the evil word.
Pamoja na maneno yote mabaya.
This is the thing that is killing our Christianity life nowadays.
Hichi ndio kitu ambacho kinaua maisha yetu ya Ukristo siku hizi.
This is the thing that is killing the children of God this time.
Hili ndio jambo linaloua maisha ya Wakristo siku hizi, katika nyakati hizi.
In our season. In our season.
Katika nyakati hizi.
We forget one thing.
Tumesahau jambo moja.
You don't need to be good before man.
Hautakiwi kuwa mwema mbele za watu.
Just be good before God.
Uwe mwema mbele za Mungu.
Jesus, he was not living to be good before man.
Yesu, Hakuwa anaishi kujipendezesha mbele za watu.
To be good before people.
Awe mwema mbele za watu.
No.
Hapana.
He was living the life of pleasing his heavenly Father.
Alikuwa anaishi maisha ya kumpendeza Baba wa mbinguni.
So he was not focusing in what people they are saying about him.
Kwa hiyo hakuelekeza dhamira yake katika yale watu wanasema kwa ajili yake.
No. He was focusing to listen his heavenly Father.
Alielekeza mlengo wake kumsikiliza Baba wa mbinguni.
He was focusing to keep
Alielekeza katika kutunza na kufuata kila kitu, maelekezo ya Mungu.
following the instruction of God. See his journey become a great success journey.
Ona safari yake imekuwa ni safari ya mafanikio makubwa mno.
Don't allow a person to tarnish your greatness.
Usimruhusu mtu akaugeuza kwa namna mbaya ukuu wako, au akugeuze kutoka kwenye ukuu wako.
Or to tarnish you from your greatness. Nothing can change or can remove the greatness of God that is inside of you.
Hakuna chochote kinachoweza kuondoa ukuu wa Mungu ulioko ndani yako.
Nothing.
Hakuna.
They try to manage children of God.
Walijaribu kwa watoto wengi wa Mungu.
They tried even to Hannah,
Walijaribu hata kwa Hana, mama yake na Samueli.
the mother of Samuel. But still, we are seeing Hannah, he keep moving forward.
Lakini bado tunaona Hana aliendelea kusonga mbele.
Keep moving forward.
Aliendelea kusonga mbele.
Living the life of praising God.
Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Even though those words were just discouraging him.
Ingawa yale maneno yalimvunja moyo.
But he kept putting his face in God whom he believed.
Lakini aliendelea kuiweka imani yake katika Mungu aliyekuwa anamwamini.
The same thing in our days.
Hivyo hivyo katika siku zetu, kama Mkristo, tusivunjike moyo.
As a Christian, we should not be discouraged. Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
Just focus in God whom you serve.
Elekeza dhamira yako kwa Mungu unayemtumikia.
Meditate his greatness.
Utafakari ukuu wake.
Meditate his beauty.
Utafakari uzuri wake.
He's a good God all the time.
Ni Mungu mzuri wakati wote.
They may say you cannot.
Wanaweza kusema kwamba hauwezi.
Yes, they may say you cannot.
Ndio, wanaweza kusema hauwezi.
How about God?
Mungu anasemaje?
What God is saying about you matters for your life.
Mungu anasema nini kuhusu wewe? Hilo lina maana zaidi kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Even they speak about Moses,
Walizungumza hata kwa habari kwa Musa, wana wa Israeli.
the people of Israel. They say it is not God. They question, is it God is sent you?
Walikuwa wanamuuliza maswali kwamba Mungu ndiye aliyekutuma?
Is it God is sent you?
Je, ni Mungu alikutuma?
Is it God is sent you?
Ni Mungu amekutuma?
If it was God is sent you, why is this?
Kama ni Mungu amekutuma, kwa nini hivi?
Why is it to us?
Kwa nini hivi kwetu?
You send yourself.
Umejituma mwenyewe.
Don't be discouraged in everything you are doing.
Usivunjike moyo katika kila unachokifanya.
Put your faith in God's word.
Weka imani yako katika neno la Mungu.
Your vision is going to be clear.
Maono yako,
Your business can be clear.
biashara yako inaweza kuwa dhahiri.
Everything you are doing is going to be clear.
Kila unachokifanya kinaweza kuwa dhahiri, lakini kama utaelekeza dhamira yako kwake,
But if you focus in Him, in Him,
kwake.
okay. They may speak whatever they speak because of you are wrong.
Wanaweza kuzungumza kila wanachoweza kuzungumza kwa sababu ya makosa yako.
Yes, all of us, we do wrong.
Ndio, sisi sote tunafanya makosa.
Who is perfect?
Nani aliye mkamilifu?
Nobody is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu.
God himself, He did not create the perfect human being.
Mungu mwenyewe hakumuumba mwanadamu mkamilifu.
No, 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 no.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Anything that is created cannot be perfect.
Kila kilichoumbwa hakiwezi kuwa kikamilifu.
The perfect is the one who creates.
Mkamilifu ni yule aliyeumba.
Anything that is created
Chochote ambacho kimeumbwa
cannot be perfect.
hakiwezi kuwa kikamilifu.
Perfect is the one who creates.
Mkamilifu ni yule aliyeumba.
Who?
Nani?
God himself.
Mungu mwenyewe.
Don't be discouraged because of the wrong in your journey.
Usivunjike moyo kwa sababu ya makosa kwenye safari yako.
Maybe some wrong, maybe your neighbors knows,
Labda makosa yako kuna ndugu zako wanayafahamu, marafiki wengine wanayafahamu.
other friends they knows. One thing you need, remember Jesus, who he is to you.
Jambo moja unalohitaji, mkumbuke Yesu ni nani kwako.
He is the highest priest who can carry our shame.
Ni kuhani mkuu, anaweza kubeba aibu zetu, anaweza kubeba kila kitu, anaweza kubeba makosa yetu, na anaweza kutupeleka kwenye hatima zetu.
He can carry everything. He can carry our wrong. And he can take us to our destiny. With our wrong can take it to our destiny. With our mistake can take to our destiny.
Pamoja na makosa yetu, anatupeleka kwenye hatima zetu.
If we said, I'm going to walk with you, he will walk with you.
Akisema nitaenda na wewe, ataenda na wewe.
He is Jesus.
Huyo ni Yesu.
So many.
Kwa hiyo maana yake
He not become a highest priest for no reason.
hajawa kuhani mkuu bila sababu.
He not become a highest priest to kill us
Hajawa kuhani mkuu ili kutuua au kutuhukumu kama tunavyofikiri.
or to condemn us like the way we think. He's the highest priest to keep us, to carry our wrong, to carry our wrong, to carry our mistake, to carry our circumstance, to carry anything, to carry our guilt, to carry our anger, to carry everything, any kind of human weakness.
Ni kuhani mkuu kwa ajili ya kutuhifadhi, kuyabeba makosa yetu, kuyabeba makosa yetu, kubeba makosa yetu, kubeba hali zetu, kubeba kila, kubeba hatia zetu, kubeba hasira zetu, kubeba kila kitu,
He is ready to carry us and to fulfill his purpose in our life.
kila aina ya udhaifu wa kibinadamu. Yuko tayari kutubeba na kutimiza kusudi lake kwenye maisha yetu.
So don't be discouraged because of the people they say you cannot.
Kwa hiyo usivunjike moyo kwa sababu ya watu wanaosema huwezi.
Why you did this?
Kwa nini umefanya hivi?
If you are, why this?
Kama wewe ndiwe, kwa nini hivi?
If you are, why this?
Kama ndiwe, kwa nini hivi?
We must understand we are serving who?
Lazima tuelewe tunamtumikia nani.
If we are serving Jesus Christ,
Kama tunamtumikia Yesu Kristo, yeye ni kuhani mkuu,
is the highest priest. He can carry all our wrong.
anaweza kuyabeba makosa yetu yote
And he can reveal our greatness.
na anaweza kuufunua ukuu wetu, ukuu wetu.
Our greatness. All of us, we carry the greatness of God inside us.
Sisi sote tumebeba ukuu wa Mungu ndani yetu.
It's a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We should not walk in what people they are saying,
Tusitembee katika kile ambacho watu wanakisema,
but put your faith in him,
lakini weka imani yako kwake, mkuu kama alivyo.
great as he is. Who knows what is coming in front of him?
Nani anayejua kinachokuja mbele yake?
Nobody.
Hakuna yeyote.
Who love to commit a wrong?
Nani anayependa kufanya makosa?
Nobody.
Hakuna yeyote.
All of us, we love to do good.
Sisi sote tunapenda kufanya mema.
All of us.
Sisi sote.
Who don't love to do good?
Nani asiyependa kufanya mema?
Nobody.
Hakuna yeyote.
That's what the Bible is telling us.
Ndio maana Biblia inatuambia baada ya Petro, wanafunzi wa Yesu Kristo
After Peter, the disciples of Jesus Christ, When he denied Jesus 3 times, he started feeling guilty inside.
Alipomkana Yesu mara tatu, akaanza kujisikia hatia,
Because it was something that he did not like to do.
kwa sababu ni jambo ambalo hakupenda kulifanya, lakini alijikuta tu analifanya.
But he found himself doing it. But he was under who?
Lakini alikuwa chini ya nani?
He was serving who?
Alikuwa anamtumikia nani?
He was under the highest priest.
Alikuwa chini ya kuhani mkuu.
He cried to ask God mercy.
Alilia kuomba rehema za Mungu,
He received the forgiveness.
akapokea msamaha.
So meaning, he's wrong did not broke him to go to his destiny.
Kwa hiyo maana yake makosa yake hayakumzuia kuiendea hatima yake
Like though we think now,
kama tunavyofikiri sasa.
I've done this, I don't think like I deserve before to serve God.
Unajua nimefanya hivi, naona kama sistahili kumtumikia Mungu.
Nobody he deserved to serve God. Nobody.
Hakuna anayestahili kumtumikia Mungu.
Nobody. We are serving God by grace.
Hakuna mtu.
We are serving God by the mercy of God.
Tunamtumikia Mungu kwa neema. Tunamtumikia Mungu kwa rehema za Mungu.
If there was no mercy of God, forgiveness of God, the love of God, nobody could serve God.
Kama kungekuwa hakuna rehema za Mungu, msamaha wa Mungu, upendo wa Mungu, hakuna ambaye angemtumikia Mungu.
That's why God is great in his mercy.
Ndio maana Mungu ni mkuu katika rehema zake,
And his mercy keeps us to our destiny.
na rehema zake zinatupeleka kwenye hatima zetu.
His mercy, it keeps all of us to our destiny.
Rehema zake zinatupeleka sisi sote katika hatima zetu.
Turn your mind.
Badilisha ufahamu wako.
You are beautiful before God.
Wewe ni mzuri mbele za Mungu, mzuri sana.
Very beautiful. Don't compare yourself with any person.
Usijilinganishe na mtu yeyote.
He created you at your own time.
Alikuumba kwa wakati wake.
Your faith is a unique faith.
Uso wako ni wa kipekee,
We are not equal here.
hatufanani hapa.
He created you in a unique way.
Alikuumba kwa namna ya kipekee.
Your faith, don't compare your faith with anyone.
Uso wako, usiulinganishe uso wako na mtu yeyote.
Just know you are beautiful
Wewe jua kwamba wewe ni mzuri mbele za Baba wa mbinguni,
before the Heaven Father. And He is proud of you.
na anajionea fahari kwa ajili yako.
The Bible is telling us, after creating all, God is said, He praised what He created.
Biblia inatuambia baada ya kuumba vyote, Mungu akasema, akakisifu kile alichokiumba,
He said, but everything I create, it was good.
akasema kila nilichokiumba ni chema.
He said it.
Alisema hivi.
So nothing God created that is not good.
Kwa hiyo hakuna ambacho Mungu alichokiumba ambacho si kizuri.
Everything God created, it is good.
Kila alichokiumba Mungu ni kizuri.
So you are very good.
Kwa hiyo wewe ni mzuri sana.
Don't allow people to tarnish your image.
Usiruhusu watu waichafue picha yako.
Don't accept those who want to tarnish your image.
Usiwakubali wanaotaka kuichafua picha yako.
Don't be discouraged.
Usivunjwe moyo.
Move forward, put your faith in Him.
Songa mbele, weka imani yako kwake.
Your vision is very clear.
Maono yako ni dhahiri sana, yako wazi sana.
Very clear. Your greatness is very clear.
Ukuu wako uko wazi sana.
It will take you to know one thing.
Inakugharimu wewe ujue jambo moja,
It's only God.
ni Mungu peke yake
He can reveal your greatness that is inside of you.
anaweza kuufunua ukuu ulioko ndani yako.
What was inside Hannah?
Nini kilikuwa ndani ya Hana?
The greatness.
Ukuu.
Sometimes when people, they speak bad about you as a Christian,
Wakati mwingine watu wanaposema mabaya kwa ajili yako kama Mkristo, furahi.
rejoice. Rejoice.
Furahi.
Why should rejoice?
Kwa nini wapaswa kufurahi?
It's because when you see people that speak bad about you, just know there is something great is inside you.
Ni kwa sababu ukiona watu wanasema mabaya kwa ajili yako, ujue kuna jambo kubwa liko ndani yako.
Just know inside of you, you carry a greatness.
Ujue ndani yako umebeba ukuu.
So devil, he may use people to discourage you.
Kwa hiyo shetani atatumia watu kukuvunja moyo.
That's why Elkanah just keep speaking bad
Ndio maana Elkana aliendelea kunena mabaya kwa Hana.
to Hannah. Hannah, he was crying, Hannah.
Hana alikuwa analia, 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 analia bila kujua kilicho ndani
Crying, crying, crying. Without knowing what is inside makes the devil to use Elkanah to just to speak bad about him.
kilimfanya Elkana anene mabaya kinyume chake.
Look at it.
Unaona?
So rejoice.
Kwa hiyo furahi.
Rejoice.
Furahi.
All of us, we are from a different families.
Sisi sote tumetokea kwenye familia tofauti tofauti.
After being born again, when God is moving some things in our life, and He wants our heart to depend on Him only.
Baada ya kuzaliwa mara ya pili, anapoondoa baadhi ya mambo fulani kwenye maisha yetu, na anapotaka mioyo yetu imtegemee yeye peke yake, familia na marafiki watazungumza mengi mabaya.
So family and the friends, they speak a lot of bad things. Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
Rejoice.
Furahi,
Because inside of you, you carry the greatness of God.
kwa sababu ndani yako umeubeba ukuu wa Mungu.
They were not fighting for Jesus for no reason.
Hawakuwa wanashindana na Yesu bila sababu.
For no reason.
Bila sababu.
They were not fighting to kill Jesus for no reason.
Hawakupambana kumuua bila sababu.
He did not have an army.
Hakuwa na jeshi.
Look at it. He was just a person.
Alikuwa ni mtu tu.
But they were fighting using the army.
Lakini walikuwa wanapigana naye kwa kutumia jeshi.
He was just a person.
Na alikuwa ni mtu tu.
Why?
Kwa nini?
What is inside him?
Kilichokuwa ndani yake kilikuwa ni kikuu.
It was great. Great.
Kikuu.
So devil knows
Kwa hiyo shetani alijua
what is inside of you.
kilicho ndani yake.
When he looked at you, he saw your star is shining.
Alipomwangalia aliona nyota yake inaangaza.
He saw the star of King.
Aliona nyota ya kifalme, mtawala wa duniani na mbinguni.
He's the ruler of heaven on earth. He saw the person who is going to rule the heaven and earth.
Alimwona mtu anaenda kutawala mbinguni na duniani.
That's why he was fighting.
Ndio maana alikuwa anapigana naye.
So devil, he cannot fight for you for no reason.
Kwa hiyo shetani hawezi kupigana na wewe bila sababu.
He's fighting with your greatness is inside of you.
Anapambana na ukuu ulioko ndani yako.
So your blindness, it may think maybe you are in the wrong.
Kwa hiyo upofu wako unaweza kufikiri kwamba umekosea.
Just know, even if you find yourself doing wrong, wrong, many wrong,
Fahamu kwamba hata ukijikuta unakosea, unakosea, unakosea makosa mengi, jua kwamba kilicho ndani yako ni kikuu mno.
just know what is inside of you is great. I'm telling you.
Nakwambia,
The Bible is telling us, David, he committed a lot of wrong.
Daudi alifanya makosa mengi mno.
He was crying day and night.
Alikuwa analia usiku na mchana.
Day and night.
Usiku na mchana.
When you read the book of Psalms, you see the crying of the book.
Tukisoma kitabu cha Zaburi, tunaona kitabu kilichojaa machozi.
Crying of David. Crying.
Kilio cha Daudi, kilio.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
The greatness inside.
Ukuu ndani.
That's why Jesus is said, I am the son of David.
Ndio maana Yesu anasema, mimi ni mwana wa Daudi.
We are saying now, Son of David, have mercy on us.
Tunasema sasa, mwana wa Daudi unirehemu.
He said, I'm a son of David.
Alisema mimi ni mwana wa Daudi.
Why?
Kwa nini?
The mercy of God
Rehema za Mungu
was grateful to upon King David.
zilikuwa ni kuu mno juu ya mfalme Daudi.
God, he demonstrated the greatness of his mercy upon King David.
Mungu alidhihirisha nguvu, ukuu wa rehema zake juu ya mfalme Daudi.
He demonstrated the greatness of his forgiveness upon David.
Aliudhihirisha ukuu wa msamaha wake juu ya mfalme Daudi.
He demonstrated the greatness of his love upon David.
Aliudhihirisha ukuu wa upendo wake juu ya mfalme Daudi.
Now we are saying he's a merciful God.
Sasa tunasema ni Mungu wa rehema.
And the most of people we are here in the church, we know how to go before God and to ask God mercy because of the book of Psalms.
Na watu wengi tuko hapa kanisani, tunajua kwenda mbele za Mungu kuomba rehema kupitia kitabu cha Zaburi.
Another thing that is killing Christianity, when we ask God mercy, we don't believe that God will forgive us.
Jambo lingine ambacho kinawaua Wakristo, tunapoomba rehema za Mungu, hatuamini kwamba Mungu anatusamehe.
We start condemning ourselves.
Tunaanza kujihukumu wenyewe.
We pray, we ask God mercy, but we don't believe that if God forgive us.
Tunaomba, tunaomba rehema za Mungu, lakini hatuamini kwamba Mungu ametusamehe.
Nothing you can do that God cannot forgive.
Hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya na Mungu akashindwa kukusamehe.
What matters after forgiveness, take action to come out from your wrong.
Chenye maana zaidi, baada ya msamaha, chukua hatua kutoka kwenye makosa yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We are praying.
Tunaomba,
We are crying before God.
tunalia mbele za Mungu,
We are asking God mercy.
tunaomba rehema za Mungu na Mungu anatusamehe,
And God is forgiving us. But we don't accept.
lakini hatukubali,
We don't believe.
hatuamini.
Maybe because of the kind of the wrong.
Labda ni kwa sababu ya aina ya makosa.
Take this thing to help you.
Chukua jambo hili litakusaidia.
Your Father, his greatness in his mercy.
Baba yako ni mkuu katika rehema zake.
He's great in his mercy.
Ni mkuu katika rehema zake.
The Bible is telling us in the book of Numbers there, somebody can read it quickly.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Hesabu
14 verse 17 up to 20 there.
sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20.
Neno la Mungu linasema, basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu, kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako.
Do you get it? Look at it. I beg you, O Lord, forgive the sin of these people like the greatness of your mercy.
Na kuomba e Bwana, samehe dhambi za watu hawa kama ilivyo ukuu wa rehema zako.
See how God is great in his mercy.
Ona jinsi Mungu alivyo mkuu kwenye rehema zake.
Sema nakuomba wasamehe watu wa kama ulivyoukuu wa nini? Wa rehema zako. Without the mercy of God, nobody he can reach to his destiny.
Bila rehema za Mungu hakuna anayeweza kufika katika hatima yake.
Nobody.
Hakuna yeyote.
See, some of you, you are in marriage.
Ona baadhi yenu mko kwenye ndoa.
What makes you to survive until today?
Nini kimekufanya uendelee kuwepo kwenye ndoa mpaka leo?
Forgive one another.
Ni kusameheana.
That's it.
Hivyo tu.
What makes you to be today until today?
Nini kimekufanya uwe kwenye ndoa mpaka leo?
Forgive one another.
Ni kusameheana.
How many wrong you did to your wife?
Makosa ngapi umemkosea mke wako?
How many? My son. How many? You cannot count. It's a lot I cannot count. So why you are still together with him?
Ni mengi, siwezi kuhesabu. Kwani nini kimekufanya bado mnaendelea kuwa pamoja?
My lovely son here. Why this is a successive marriage? Okay. Why until today you are here? All of you, you are perfect.
Ninyi nyote ni wakamilifu.
Hapana, sio wakamilifu, ni neema ya Mungu tu.
It's the grace of God.
Yes.
So you forgive one another.
Yes.
Look at it. The same thing to this marriage. What makes you, my son, to be with your wife?
Nini kimekufanya uendelee kuwa na mke wako mpaka leo?
She's a perfect wife. What?
Je, ni mke mkamilifu?
Just a grace of God.
Eh? That's the grace of God.
Yeah.
Do you get it? Praise God, hallelujah. So what makes marriage to stand?
Msifu Mungu, haleluya. Kwa nini kinafanya ndoa ziweze kusimama?
To forgive one another and to continue.
Ni kusameheana na kuendelea.
The same thing to God.
Jambo hilo hilo kwa Mungu.
When you're wrong, He's forgiving and taking to your destiny.
Unapokosea na kusamehe na kupeleka kwenye hatima yako.
So meaning you are wrong cannot stop God to your destiny.
Kwa hiyo makosa yako hayawezi kumzuia Mungu asikupeleke kwenye hatima yako.
That's why we learn through our mistake.
Ndio maana tunajifunza kupitia makosa yetu.
Marriage.
Ndoa.
All the marriage in the world
Ndoa zote duniani
stand because of the mercy.
zinasimama kwa sababu ya rehema, kusameheana.
Forgive one another. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Don't feel guilty.
Usijione hatia.
Accept when you are praying. You must have faith that God has forgiven my sin.
Unapoomba amini kwamba Mungu amesamehe dhambi zangu.
You know, God is not like a human being.
Unajua Mungu si kama mwanadamu
That I forgive you, I cannot trust you anymore.
kwamba nimekusamehe lakini sitakuamini tena.
Kwenye hili nimekusamehe, lakini kunishawishi kunikuamini tena sijui. Those are human beings. I forgive you, but to convince me to trust you again,
Nimekusamehe lakini unishawishi ni kuamini tena.
the human being.
Huyo ni mwanadamu,
Sijui itakuwaje. Ili ni doa sijikusahau tena. Not to God.
si Mungu.
God, he forgive you, he trusts you again.
Mungu akikusamehe anakuamini tena.
God, when he's forgiving you, he cannot say, I cannot trust you again.
Mungu anapokusamehe hawezi kusema siwezi kukuamini tena, kwa sababu Mungu si kama mwanadamu.
Because God is not like a human being. God is God, will remain God.
Mungu ni Mungu, atabakia kuwa Mungu.
When he forgive you, when he forgive you, hawezi kusema kwamba hili ni doa, sijui itafutika vipi.
Anapokusamehe,
No, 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 no.
hapana, hapana.
It's not like a human being.
Yeye si kama mwanadamu,
It's a great God in his mercy.
ni Mungu mkuu katika rehema zake.
You know, those who are in marriage, we know what I'm saying.
Unajua wale walio kwenye ndoa wanajua anachokisema.
Kwa kweli, Ambrose, yani nimekusamehe lakini tuishi tu, tulee watoto. Tufanye tuishi, tufanyeje? Tulee watoto. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So we need to accept
Kwa hiyo tunatakiwa kukubali
and to trust when God is forgiving our sin.
na kuamini Mungu anapotusamehe dhambi zetu.
We must believe we are forgiven.
Lazima tuamini kwamba tumesamehewa.
You know, asking God mercy without accepting his mercy is just a useless.
Unajua kuomba rehema za Mungu bila kuzipokea rehema za Mungu haina maana yoyote.
Without accepting, believe that God has forgiven me.
Lazima tuamini kwamba Mungu ametusamehe.
What is bringing peace inside of you?
Nini kinacholeta amani ndani yetu?
Your faith that I believe you forgive me.
Ni ile imani kwamba nimesamehewa.
Continue to read.
Endelea kusoma.
Mstari wa 19 anasema, nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa.
Do you get it? What God is saying?
Mungu anasema nini?
Mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa.
I, God, I forgive them like the way Moses you have said.
Mimi Mungu nimewasamehe kama jinsi ambavyo Musa umesema.
That's why when a man of God, he said you are forgiven, you don't need to ask God for forgiveness.
Ndio maana mtumishi wa Mungu anaposema umesamehewa, usiende tena kuomba msamaha kwa Mungu.
Already it's done.
Tayari imeshakuwa.
That's what God is saying here.
Ndio Mungu anasema hapa.
When you do any kind of wrong, when I said you are forgiven,
Unapokosea makosa yoyote na nikasema umesamehewa,
you are forgiven.
umesamehewa.
God is saying to Moses, I forgive them like the way you say,
Mungu alimwambia Musa, nimewasamehe kama ulivyosema, sio kama walivyoomba.
not like the way they pray. No, no, no.
Hapana.
He said like the way you say, I forgive them.
Alisema kama ulivyosema nimewasamehe.
So you can see the position of the man of God before God.
Kwa hiyo unaweza kuona nafasi ya mtumishi wa Mungu mbele za Mungu.
Even if you cannot ask God forgiveness.
Hata usipoomba msamaha kwa Mungu.
If I say you are forgiven, already God has forgiven.
Nikisema umesamehewa, tayari Mungu ameshakusamehe.
Because what is coming out from the man of God,
Kwa sababu kinachotoka katika kinywa cha Mungu
it is God's word.
ni neno la Mungu.
And what God is saying,
Mungu alisema nini?
naliangalia neno langu. Nipate nini? Kutimiza. And the word of God was coming from what? The servant of what? Of God.
Na neno la Mungu lilikuwa linatoka katika vinywa vya watumishi wa Mungu.
Let them judge you,
Acha wakuhukumu,
but focus in one thing.
lakini elekeza dhamira yako kwenye jambo moja, kwamba Yesu ni kuhani mkuu.
Jesus is the highest priest. He's the one who has authority to judge you.
Yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kuhukumu.
He cannot use sword
Hawezi kutumia upanga kwa wale wanaojua, wanaokosea.
to those who are wrong. He's using the mercy.
Anatumia rehema, anatumia msamaha, anatumia upendo, utu.
He's using forgiveness. He's using love, humility. He has a sword in his might hand,
Ana upanga katika mkono wake mkuu,
in his right hand.
katika mkono wake wa kuume ana upanga, lakini kwako
He has a sword. But to you, he's using love, mercy, forgiveness, kindness.
anatumia upendo, rehema, msamaha, utu wema.
That's why until today you are still alive.
Ndio maana mpaka leo unaishi.
Don't go back there.
Usirejee kule nyuma.
Don't go back there.
Usirudi kule.
God has said, I forgive these people
Mungu anasema nimewasamehe watu hawa
as I used to forgive them those days
kama nilivyowasamehe nyakati zile walipokuwa kule Misri.
when they were in Egypt. Meaning, the mercy of God was upon you, even those who do not know him.
Maana yake rehema za Mungu zilikuwa juu yako hata kabla hujamjua yeye.
You don't know about Jesus.
Haujamjua Yesu.
You're not going to church.
Haujaenda kanisani.
You are just there enjoying world.
Ulikuwa huko tu ukiufurahia ulimwengu.
But the mercy of God was available upon you.
Lakini rehema za Mungu zilikuwa juu yako.
Was available upon you.
Zilikuwa zinapatikana juu yako mpaka leo.
Until today. If God mercy was upon you in those days you are living without knowing God.
Kama Mungu, rehema za Mungu zilikuwa juu yako siku hizo kabla hujamjua Mungu.
So how about now you know even to ask God mercy?
Itakuwaje sasa leo ambapo unajua hata kuomba rehema za Mungu?
Now
Sasa
is more.
ni zaidi.
You should not live the life of looking people to speak good about you.
Usiishi maisha ya kuangalia watu wanene mazuri kwa ajili yako.
You will be discouraged.
Utavunjika moyo.
I repeat again.
Ninarudia tena.
Don't live the life that
Usiishi maisha ambayo
maybe of looking people to speak good about you.
kuangalia watu waseme mazuri kwa ajili yako.
Live the life of trusting God.
Ishi maisha ya kumwamini Mungu.
Don't be discouraged with a human life.
Usivunjwe moyo na maisha ya wanadamu.
Your greatness is in front of you.
Ukuu wako uko mbele yako.
I repeat again.
Ninarudia tena.
Don't live the life of discouragement.
Usiishi maisha ya kuvunjika moyo,
The life of guilt.
maisha ya hatia.
Your greatness is in front of you.
Ukuu wako uko mbele yako.
Enjoy salvation.
Furahia wokovu.
Enjoy salvation.
Furahia wokovu.
Enjoy salvation.
Furahia wokovu.
Some of us, we are proud when people they speak good about us.
Baadhi yetu tunajionea fahari watu wanapotusema kwa mazuri.
When you see many people, they speak good about you, you don't have the great future.
Unapowaona watu wengi wanapokusema kwa mazuri, huna hatima kubwa.
When you see people, they speak bad about you because of what you carry.
Ukiona watu wanakunena kwa mabaya, ni kwa sababu ya kile ulichokibeba.
So they tarnish your image to brainwash you.
Kwa hiyo wanaichafua picha yako ili kukupumbaza.
Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
You are the Christian.
Wewe ni Mkristo.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo.
Enjoy life.
Furahia maisha.
Enjoy salvation.
Furahia wokovu.
Remember, you have one God in front of you.
Kumbuka, una Mungu mmoja mbele yako.
Who?
Nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Worship him better you can.
Mwabudu yeye vizuri kadiri uwezavyo.
Follow him better you can.
Mfuate kadiri uwezavyo.
Whatever is telling you to do, do better you can.
Chochote anachokuambia kifanye, kifanye vizuri kadiri uwezavyo.
We must live the life
Lazima tuishi maisha
of listening what God is saying.
ya kusikiliza kile ambacho Mungu anakisema.
We must live the life of believing God is with us.
Lazima tuishi maisha ya kuamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
We must live the life of knowing we are good.
Lazima tuishi maisha ya kujua kwamba sisi ni wazuri.
We are good.
Ni wazuri.
Oh, we are good. Because all of us we have made from the hand of God.
Kwa sababu wote sisi ni wazuri, kwa sababu wote tumetengenezwa katika mikono ya Mungu.
Don't feel guilty.
Usijihisi hatia.
Most of Christians, they are dying
Wakristo wengi wanakufa ndani yao.
inside. They are going to different churches.
Wanaenda kwenye makanisa mbalimbali, lakini bado ndani
But still inside, they are meditating they are wrong.
wanayatafakari makosa yao.
They look themselves like they don't deserve.
Wanajiona kama hawastahili.
Remember, he did not die for you for no reason.
Kumbuka, hajakufia bila sababu.
For no reason.
Bila sababu.
He died for you because he knows what is inside of you.
Alikufia kwa sababu anajua kilichoko ndani yako.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
even if people,
ingawa watu
they may reject you,
wanaweza kukataa,
they may speak whatever they speak,
wanaweza kusema chochote wanachoweza kukisema, lakini kumbuka, Yesu
but remember, Jesus is a close friend more than any friend.
ni rafiki wa karibu kuliko rafiki mwingine yeyote.
Even if you're in the desert alone,
Hata kama uko jangwani peke yako, atakuwa pamoja nawe.
he will be with you. Even if you're in the forest alone, he will be with you.
Hata ukiwa msituni peke yako, atakuwa pamoja nawe.
Even if you're in any kind of the trouble, he will be with you.
Hata kama utakuwa kwenye tatizo lolote, atakuwa pamoja nawe.
There is no way, as he promised, he can leave you alone.
Hakuna namna kama alivyoahidi akakuacha peke yako.
He can carry whatever you will do,
Atabeba chochote utakachokifanya, lakini
but he promised to see you through.
ameahidi kukuonekania.
The Bible is telling in the book of Hebrews there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania,
Hebrews
kitabu cha Waebrania
chapter 4 there, verse 14 up to 6, 16.
sura ya 4 mstari wa 14 hadi wa 16.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Do you get it? Hakuna kuhani awezaye kuchukua nini na sisi wakati wa nini? Madhaifu yetu. It is only who? Jesus.
Ni Yesu peke yake,
No human being.
sio mwanadamu.
He can carry your weakness.
Anaweza kubeba madhaifu yako, sio mwanadamu.
No human being.
When a human being knows your weakness,
Mwanadamu akijua udhaifu wako,
he will publish you.
atakuweka hadharani.
He cannot help you.
Hawezi kukusaidia.
He can publish your side.
Anaweza akakuanika hadharani kwamba yuko hivi na hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi.
You know, so and so, it's so and so and so. So and so, so and so and so. Even if you went because of losing hope to Jesus, and you went to the witch doctor.
Na kwa sababu yamkini kwa sababu ya kukosa imani kwa Yesu kaenda kwa waganga, kwa waganga.
You know, nowadays there are some Christians, when they lose hope, they lose faith, they are going back to the witch doctor.
Unajua siku hizi kuna baadhi ya Wakristo wanapopoteza tumaini, wanapoteza imani, wanarudi kule kwa waganga.
There was a Christian.
Kule ni Wakristo,
They were in the church.
walikuwa kanisani, walikuwa wanamwabudu Mungu kanisani, lakini wamepoteza imani, wamepoteza kuamini, wamepoteza tumaini.
They were worshiping God in the church. But they lose faith. They lose believing. They lose hope. So they go back there.
Kwa hiyo wanarudi kule.
But when you meet them, you cannot help them.
Lakini ukikutana nao huwezi kuwasaidia, utaanza kuwaweka hadharani.
You will start publishing them. That is not the character of a Christian.
Hiyo sio tabia ya Kikristo.
A Christian, he will go to the person.
Mkristo atamwendea huyo mtu kimya kimya, ataendelea kumsaidia.
Silent. He will keep helping her. What you're doing is not good. What you're doing is not good.
Unachokifanya sio kizuri, ataendelea kumwombea huyo mtu, atamtia moyo huyo mtu.
He will keep praying for that person. What is not good? Encouraging that person. Remember one thing. When you see the battle, just know success is near.
Kumbuka jambo moja, unapoona vita ujue kuna mafanikio yamekaribia.
When you see this, it's just encouraging. Those are people who carry Christ inside.
Hao ndio watu waliombeba Kristo ndani,
But those not carry Jesus, they will publish.
lakini ambao hawajambeba Yesu watakuweka hadharani.
They cannot feel. They cannot carry what you're going through.
Hawawezi kubeba kile unachopitia.
That's why if you read that brochure, it said, are you a Christian?
Ndio maana ukisoma ile brochure inayosema kwamba je, wewe ni Mkristo, unajiona mwenyewe kwamba
You are seeing yourself like, hey. You see yourself like, hey. Me in those days I was not a Christian because of what is inside there. It's a deep message.
ni ujumbe wa kina mno.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
It's only Jesus.
Ni Yesu peke yake
He can carry everything that you are going through.
anaweza kubeba kila kitu unachokipitia,
Anything you're going through, anything that you're going through.
chochote unachokipitia.
So be proud to have Jesus Christ.
Kwa hiyo jionee fahari kuwa na Yesu.
Just know one thing.
Fahamu jambo moja, hakuna chochote kinaweza kubadilisha
Nothing can change the greatness of God that is inside of you.
ukuu wa Mungu ulioko ndani yako.
Nothing.
Hakuna.
I repeat again.
Ninarudia tena,
Nothing. Just know one thing. Nothing can change the greatness of God that is inside of you.
tambua jambo moja, hakuna chochote kinachoweza kuubadili ukuu wa Mungu ulioko ndani yako.
And take this message.
Na uchukue ujumbe huu, utakusaidia
It will help you. As he promised to see you through.
kama alivyoahidi kukuonekania, atakuonekania.
He will see you through.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.